Ya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2010, ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ni swala la kuzingatia katika shughuli zote za mnyororo mzima wa thamani ya madini nchini mwetu. Mabadiliko hayo ya sheria yalipelekea kutungwa kwa kanuni za ushirikishwaji wa Tanzania za mwaka 2018 ili kuweka usimamizi thabiti katika utekelezaji wa masuala yote ya ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini nchini. Usimamizi huu wa utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania umepelekea kuibua na kuchochea kuongezeka kwa fursa mbalimbali katika nafasi za ajira, mafunzo, ushirikishwaji wa teknolojia, utafiti na maendeleo, matumizi ya huduma na bidhaa zinazozalishwa nchini na zile zinazotolewa na Watanzania. Swala hili limepelekea sekta ya madini kuwa na mchango mkubwa nchini katika kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuwa fursa nyingi zinatolewa kwa Watanzania na kuwapa nafasi za kukua kiuchumi na kiteknolojia. Ajira kwa Watanzania katika migodi mikubwa na ya kati zimeongezeka kutoka 6,668 sawa na asilimia 95 kwa mwaka 2018 hadi kufikia 14,308 sawa na asilimia 97 kwa mwaka 2021 ya ajira zote. Ongezeko hili ni la ajira kwa Watanzania limechochewa na usimamizi wa ushirikishwaji wa Tanzania ambapo Watanzania wanapewa kipaumbele katika fursa za ajira zote nchini.
Madini ni maisha, na mkitaka kujua kwamba madini ni maisha, hata miili yetu inahitaji madini. Na mkitaka kujua kwamba madini ni maisha, ni kwamba wote hapa tulipo tuna biashara tofauti tofauti ndani ya shughuli hizi za nini, za madini.
Pamoja na haya, mmeweza kutoa ajira na kuweza kutoa huduma za kijamii katika mkoa wa Mwanza ama social corporate responsibility. Ukitizama jiografia ya Afrika Mashariki, Mwanza ndiyo sehemu katikati kijiografia, lakini ni sehemu yenye huduma nyingi za kuwezesha biashara na uchumi. Kuna huduma nyingi za kifedha, kuna huduma nyingi za kibiashara. Kwa hiyo tunaombwa kwanza tuwekeze Mwanza, maana ukifuatilia lengo ama dhima la serikali yote kwa ujumla ni kutoka kuchangia pato hili la taifa asilimia 7 mpaka kufika 10. Kwa hiyo kazi bado ipo.
Twiga ni mbia mkubwa wa maendeleo ya sekta ya madini nchini kwetu, na katika hili napenda kushukuru Tume ya Madini kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea kupata katika jitihada zetu za kuhakikisha kwamba nchi yetu inafaidika na rasilimali tulizonazo na hivyo kuendelea kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Sisi Twiga tunayo dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wanaendelea kukua na kutoa huduma mbalimbali katika migodi yetu yote.